Kwa vijana, whether unapata jambo baya au unapata jambo zuri, yote haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kuna maana kwenye kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Umeelewa? Si kwa bahati mbaya. Si kwa bahati mbaya. Yes, yani kila kitu kwako kimeandikwa tangu siku ya kwanza unazaliwa kwenye nchi hii. Kwamba utapita hapa, utapita hapa, utatokea hapa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, mpaka siku ambayo utaondoka kwenye dunia hii.
Mtazamaji wa Kidani TV, hii ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa hapa katika meza ya mazungumzo, na kama ilivyo desturi na mila yetu, sisi huwa tunazungumza michezo na tunajadili issue, hatujadili mtu. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kukutana na mchambuzi nguli wa mchezo wa soka Tanzania, namzungumza Wilson Oruma, lakini pia ni mwanamitandao mashuhuri sana. Ukiweza kumtembelea pale Instagram utampata kama Wilson Oruma, mzee wa Jambia, na ana mengi sana ya kukuambia pale. Ukitembelea utajifunza vitu vingi, lakini pia huyu ni mchambuzi ambaye anapatikana katika kipindi cha michezo cha Sports HQ cha EFM, na leo hii tunaye hapa kupitia Kidani Stars na tunakwenda kuzungumza mambo makubwa. Jambo la kwanza ni kuahidi tunakwenda kuzungumza kuhusiana na afisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu kongwe ya Yanga. Sasa ni rasmi tunalo jina Ally Kamwe, akienda pia na upande wa digital, mtu wa maudhui anakwenda kuwepo, kidijitali anakwenda kuwepo Privadinho. Hawa ni vijana kabisa ambao wamekwenda kuchukua nafasi kubwa. Nataka tukae kwa Ally Kamwe. Nimepata nafasi ya kusoma kitu kimoja ulikiandika Instagram katika peji yako, naomba nikipitie kidogo tu, alafu tutaanzia hapo kuzungumza kuhusu Ally Kamwe. Na upande wako wa Instagram uliandika tena, ulitumia neno exclusive, ukasema jioni moja hivi ya tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2019, kama kumbukumbu zangu haziniangushi, Comrade Ally Kamwe alinipigia simu. Ukaenda mbali ukaniambia paragrafu nyingine ama aya nyingine, unasema kwamba akaniambia Comrade pale Wasafi FM kesho wanazindua kipindi cha michezo na mie nimealikwa na Bintu Suleimani. Unaenda mbali zaidi kumtazamaji wa Kidani atakuwa anaona ile andiko likitokea katika hii kazi, na ukazungumza kwamba mbali kwamba Ally Kamwe kipindi kile alikuwa nothing, lakini leo Wasafi Media kama Media House wanamwalika kuwa mgeni katika kipindi chao. Nataka uniambie kwa ufupi unavyoweza kumueleza Ally Kamwe.
Kuhusiana na maisha. Then from there tukaenda. So kila kitu ambacho nimekiandika, yani nimeandika kila kitu. Yani ukipita kwenye ile andiko ni kama siku hiyo wakati sisi tunakwenda ni kama na wewe unajiona kwenye ile story. So kila kitu kilikuwa hivyo. So ni motivation kwa vijana. Yes, ni motivation kwa vijana. Inawezekana siku zile labda unaweza kukashifu na kumkosea Mwenyezi Mungu kwamba bana, kwa nini hivi imekuwa hivi, lakini imekuwa hivi. Lakini kumbe Mungu ana wakati umepanga hivi, Mungu ana mipango yake mingine. So cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Yes, yani kwa vijana whether unapata jambo baya au unapata jambo zuri, yote haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kuna maana kwenye kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Umeelewa? Si kwa bahati mbaya. Si kwa bahati mbaya. Yes, yani kila kitu kwako kimeandikwa tangu siku ya kwanza unazaliwa kwenye nchi hii. Kwamba utapita hapa, utapita hapa, utatokea hapa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, mpaka siku ambayo utaondoka kwenye dunia hii. Unaelewa? Sasa so sometimes hatujui, unajua, sometimes hatujui kwa sababu wakati mwingine ni changamoto sana kuishi kwenye makusudi ambayo yametuleta sisi duniani. Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yeah, yani kila mtu liko kusudi kwa nini amekuja hapa duniani.
Kwa hiyo kuna mtihani wa kuyaishi.
So cha kujiuliza, unaishi kwenye kusudi hilo? Ni wengi ambao pia wanapata fursa ya kujua kwa nini wamekuja Duniani, yaani kusudi lao la kuwa hapa duniani ni lipi? Pia ni wachache. Tunaweza mpaka ukafika hatua unatoweka duniani wala hujui kusudio lilikuwa ni lipi, na umeondoka duniani kusudio hilo hujaweza kuliishi. Unaelewa? So ni kumuomba kwanza sana Mwenyezi Mungu alisa kuonyeshe kwamba mimi kusudio langu la kuletwa duniani ni lipi, ili mwisho wa siku usije kuondoka hapa duniani unafika kwa Mwenyezi Mungu na unalaumiwa kwamba kusudio lako ambalo limekupeleka duniani hukulifanya. Unaelewa? So tuna matamanio yetu, tuna vitu tunavipenda vitokee, lakini pia lazima tukumbuke kwamba iko mipango ya Mungu.
Ni lazima tukumbuke pia ipo mipango ya Mungu. Na sasa hivi ukienda tangu Ally Kamwe ameingia ofisini, manake mbichi bado kabisa. Tunajua Yanga wana malengo makubwa kama taasisi ya kimpira barani Afrika na hapa ndani ya nchi. Na ukimtizama ametoka Hassan Bumbuli, ametoka hapo kina Dismas, kina wamepita watu wazito sana pale kwenye ile nafasi. Sasa wewe umezungumza scenario za Yanga, ukimtizama sasa Ally Kamwe na future ya Yanga chini ya ukurasa mpya wa Engineer Hersi, unamuona Ally wapi, unaiona Yanga wapi?
Cha kwanza nimesema sina wasiwasi na capacity ya Ally. Yaani sina capacity kabisa kabisa na uwezo wake. Na kuna msemo mmoja kwa kizungu nasema ni vema ukavaa, yani usivae suti kwa kazi ambayo uko nayo. Vaa suti kwa kazi ambayo unaitamani. Unaelewa? Yaani nikiwa na maana kwamba Ally katika maisha yake tangu mimi nimeanza kufahamiana naye, wala alikuwa hajiandai sana kuhusiana na kazi ambayo alikuwa anaifanya kama mchambuzi. Ally alikuwa anajiandaa sana kuwa afisa habari wa Yanga. Sio, umeelewa? Yaani nguvu ambayo ya Ally alikuwa anawekeza kwenye uchambuzi ambao alikuwa anafanya ilikuwa ni nguvu ndogo kuliko nguvu ambayo Ally alikuwa anawekeza kwenye kuja kuwa afisa habari wa Yanga. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Ally amejiandaa. Unaelewa? Amejiandaa, amesoma kuhusiana na maafisa habari wote ambao wamepita Yanga. Kama kuna vitu vizuri ambavyo wamevifanya, na mimi atavichukua kwenye mkoba wake. Kuna mapungufu ambayo waliopita wameyafanya, atachukua kama sehemu ya kusahihisha ili aweze kupiga hatua kubwa zaidi kuliko ambazo wao walizipiga.